Hivi kwa nini nisiwe na wewe kuliko ni kuishi na mtu ambaye ananitesa tu muda wote? Ananitesa tu hata ajali juu ya mimi.
Ina maana hauniogopi? Mimi hapa siwezi kuwa na mahusiano na wewe, wala siwezi kuwa na mahusiano na mwanadamu kwa sababu kuu hizi mbili. Moja, mimi sizai. La pili, sili vyakula vilivyopikwa, namaanisha nakula nyama mbichi. Nadhani kwa hapo utakuwa umenielewa. Mimi na wewe tutabaki kuwa marafiki tu. Ukiwa na tatizo lolote ninaweza kukusaidia, na kwa wakati wowote nimejitolea kukusaidia.
Siwezi, siwezi, siwezi kugombana na wewe. Siwezi, siwezi, siwezi kubishana na wewe.
Samahani kidogo.
Vipi tena kulikoni? Mbona hiya hiya?
Nimetoka gengini kwako sasa hivi sijakukuta mimi. Shemeji.
Shemeji yako?
Nimemuona kwa macho yangu. Anatoka gesti.
Acha upumbavu wewe. Wewe unafikiri unaweza ukawa chanzo cha mimi kumwacha mke wangu? Sawa, ndio umemwona anatoka gesti. Wewe anakuhusu nini?
Acha kubeba ujinga wewe. Haya nayokuambia nimeona mwenyewe kwa macho yangu live kabisa, bila ya kuambiwa na mtu yoyote.
Hilo unalolifanya ukija kulirudia tena takuja nikutie makofi. Nyinyi ndio chanzo na chachu katika ndoa za watu, mnaongoza kusababisha zivunjike. Pumbavu wewe.
Hii? Hapa watu mbona hawabebeki hawa? Huyu ana matatizo gani?
Mimi niko hapa nje kwenu hapa nishafika. Haya. Safi mzima. Za siku tena.
Damshi.
Yaani leo na surprise, bonge la surprise.
Nipe hilo surprise na we.
Yaani umelipata buzi hilo. Hey, yaani hilo buzi la kulichuna, buzi ana hela hatari.
We.
Yaani ana hela, nikikwambia ana hela na maanisha.
Ya saizi ya.
Naombea na bado mwaka huu mtazidi kunichunguza na mpati kitu cha kukijua. Lo, mwanamke mtu anataka kufanya mambo yake anaanza kukaa kaa kwa ombea ombea tu. Mwanaume mzima unakuwa mbea bwana. Wewe utakuwa mwanaume kweli?
Siwezi, siwezi, siwezi kugombana na wewe. Siwezi, siwezi, siwezi kubishana na wewe.
Sasa Masa, mimi nakwambiaje, hawa wanaendelea, wewe vumilia. Yatapita tu. Sijui umenielewa mzee.
Sio muda wote unaumiza akili.
Kutoka lini mko na vaa ya mabibi yenu haya bwana?
Sasa hapo mimi si nimekuzawadia? Au kisa nimekupa sijaongea kwamba nimekupa zawadi.
Au sio?
Hiyo zawadi.
Vipi mwanangu, mmeza moshi nini? Wangu.
Eh? Naza. Naza bwana, mimi nakuheshimu bwana. Acha mambo yako bwana. Wewe unaleta habari gani? Mimi nakuzawadia rafiki yangu, wewe unaona poa.
Sema sikiliza mwanangu. Muda mwingine jitahidi kupunguza hizi.
Hapo ndo unaponichanganya. Mara ngapi ndugu yangu mimi nakwambiaga? Eh? Au mambo mimi nishaacha sasa hivi.
Umeacha au sio?
Nishaachaga kitambo. Sina masuala hayo bwana. Wewe unavyoiona hii sura ya mambo yale sasa hivi. Mimi nishakuwa mtu wa Mungu baba, nishaokoka, nisharudi kwa Sagodi.
Au sio?
Shika kofia yako. Hii ya kwako sasa hivi. Sijui hela, sijui mapenzi baba. Eh, alo mpenzi wangu. Safi vipi? Mimi nipo tu nyumbani nimetulia. Si mimi nyumbani kwanza, mbona umeondoka hata kuaga kwenye hujaga? Mbona mimi sikuwa na ratiba ya kutoka leo? Wewe kutoka mimi sina ratiba ya kutoka kabisa leo, sina hela, sielewi. Sina hela. Wewe mwenyewe umeona kabisa leo siku ngapi zimepita nipo nyumbani mpenzi wangu, mbona unataka kunitia kashikashi mimi? Eh? Eh? Wewe umepata wapi? Wewe mama utakuja kunitia majaribuni mimi. Haya, basi sawa, juu yako wewe tena mimi nacha kusema. Haina shida. Haya sawa. Nitajiandaa. Haina shida, nitavaa nitapendeza mwenyewe unanijua. Naga baya. Sawa. Nakupenda. Haya.
Unasema nini?
Naza subiri kwanza, mbona una haraka? Wewe unajua simu ya nini? Mimi nilikwambia simu ilivyoita tu nikajiuliza kwanza, mapenzi pesa.
Eh. Yeah. Kwa maisha kweli nini mapenzi au sio?
Hayana formula. Mapenzi kidogo, pesa kidogo. Ndio maana mimi nimekushauri hayo unaendelea nayo yatakuja kupita.
Ila Baridi, sikiliza sasa, sikia nikwambie. Kuwa makini sana mwanangu. Kuwa makini sana na mapenzi. We mwanangu. Iweke hivi.
Siwezi, siwezi, siwezi.
Mbona una mawazo?
Umefikaje fikaje hapo? Ikiwa huko hakuna njia na huko sijakuona ukiwa unafika.
Hilo sio swala lililonileta hapa. Kuna swala la muhimu lililonifanya nifike hapa. Najua unagombana na rafiki yako Ruba kwa ajili ya masuala ya mke wako. Najua Ruba amekufuata kukwambia kuhusu swala la mke wako kutoka gesti.
Nakumbuka mara ya mwisho kuonana na Ruba aliniambia mke wangu amemuona akiwa anatoka guest. Ila nilimpa maneno makali sana. Kumbe ilikuwa ni kweli.
Ndiyo. Na Ruba ni rafiki mwema sana kwako. Kila alichokuwa nakwambia Ruba ni cha kweli. Kwa hiyo lililonileta hapa leo ni kukwambia kamtafute Ruba, mmalize tofauti zenu, muendelee na urafiki wenu. Ni hilo tu.
Siwezi, siwezi, siwezi.
Ah, hapana. Hakuna haja ya kugombana bwana. Hakuna haja ya kugombana kwenye simu. Sisi wote ni watoto wa kiume. Hatuwezi kugombana kwa sababu ya mwanamke bwana. Wewe usijali. Wewe njoo bodaboda mimi nitalipia. Sawa. Sawa, haina shida.
Siwezi, siwezi, siwezi.
Kugombana na wewe. Siwezi, siwezi, siwezi kubishana na wewe. Kichwa kimejaa maji, kimejaa maji, gazabu asila kimejaa maji. Nakotoka nimekosa utulivu, nakotoka nimekosa utulivu, utulivu, utulivu.
Shwari eh?
Makao.
Ndio, karibu sana.
Asante.
Karibu. Karibu kae, kaa.
Kilichonitoa nyumbani kuja mpaka hapa ni swala la mke wangu. Nimebaini kwamba wewe unatembea na mke wangu. Na nina ushahidi wa vitu vitatu kutoka kwa mke wangu kwamba wewe unatembea naye. Cha kwanza, nimekuta namba yako. Cha pili, SMS zako. Cha tatu, nimempiga kasema kila kitu kuhusu wewe na yeye. Sasa basi, mimi sijaja hapa kupoteza muda na kuomba uachane na mke wangu. Narudia tena, tafadhali na kuomba uachane na mke wangu.
Sawa. Kwanza nashukuru sana. Umeitikia wito, umekuja. Naamini ujio wako wewe tutamaliza haya. Hatuwezi kugombana kwa sababu ya mwanamke. Ulichokisema kuhusu ushahidi, picha, umempiga kanitaja, na namba za simu umenipigia, nimepokea mimi kweli, umethibitisha kwamba ni mimi ndo natembea na mke wako. Lakini mke wako hajawahi kuniambia kwamba yeye ana mume au ameolewa. Sijui unanielewa? Mke wako ni muongo. Hajawahi kuniambia kwamba yeye amefanyaje? Ana mume au ameolewa. Lakini usijali. Tutamaliza. Kwa kuwa nimeshajua wewe ndo mume wake, mimi nitakata mahusiano kabisa na mke wako. Na sitawasiliana naye tena. Ila nikwambie tu mwanaume mwenzangu, kuwa makini sana na mkeo. Sijui umenielewa? Kama leo ameweza kuniongopea mimi kwamba hajaolewa, basi ujue muda wote na saa yote anakusaliti. Umenielewa? Sawa.
Nashukuru sana.
Ya, ni kweli. Au sio?
Na nimefurahi kwa ukarimu wako.
Ya, ni kweli kabisa.
Basi tuko pamoja.
Poa bwana ndugu yangu.
Siwezi kugombana na wewe. Siwezi, siwezi, siwezi kubishana na wewe. We kapteni.
Ehe. Vipi wewe? Umefuata nini hapa?
Omari, huyu ni nani?
Ni nani?
Dada, wanaume wamekosa mpaka utembee na bwana wangu.
Dada koma eh. Nanyosha kidole kama nani? Unijui sikujui. Njoo taratibu dada.
Mamtu, achana naye. Wewe si mke wa mtu wewe. Unafikiri habari zako sijazipata? Achana na mimi. Katetee ndoa yako.
Najua ukweli wangu Omari umeniponza, lakini Omari haukustahili kunifanyia kitu kama hiki. Dada, huyo ni mpenzi wangu mimi.
Wewe kampende mume wako. Nenda kwa mume wako. Hebu nenda katetee ndoa yako.
Siwezi, siwezi, siwezi kugombana na wewe. Siwezi, siwezi, siwezi kubishana na wewe.
Ndio hivyo Ruba.
Sawa Naza, mimi nimekusamehe sababu najua yote, kwa sababu wewe ulikuwa hujui changamoto za mke wako, ila kwa sababu sasa hivi umeshajua, basi mimi sioni sababu ya kuanza kupigizana kelele tena.
Nashukuru sana rafiki yangu. Sikutegemea kabisa kama utalipokea kirahisi namna hii.
Hapana, mimi wewe rafiki yangu na rafiki yangu mkubwa, lazima amani itawale.
Nani mume wako? Hebu badilisha kwanza hiyo kauli.
Mume wangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe, nisirudie tena mume wangu.
Ah! Hivi mwanamke ana akili timamu huyu? Bado tena ananihitaji mimi? Anakitaka nini huyu? Au unaitaka roho yangu?
Hapana. Nahitaji upendo wako.
Hebu toka hapa. Ruba, sikiliza nikwambie. Nimemvumilia vya kutosha. Kuna kuelekea utanipa kesi. Nenda kafanye maisha yako.
Siwezi.
Hapana Naza.
Sikiliza Ruba nikwambie, nilikuwa na zaidi ya uvumilivu. Tofauti hata na wewe unaofikiria wewe. Unajua kipindi wewe nakukatalia leo yote unaniambia nilikuwa nasikia mangapi? Kuna mengi yake sana nilikuwa nasikia, lakini bado nilikuwa navumilia. Lakini ningeendelea kuvumilia sana, yalikuwa anatakiwa atokee mambo haya, mambo mawili. Kuondoka nafsi yangu au kuondoka nafsi yake. Sasa niambie, kipi bora hapo? Nipoteze maisha au yeye apoteze maisha?
Naza. Mungu amemuumba kila mwanadamu hajakamilika. Kwa vile kaja kukiri, msamehe tu.
Huyu mwanamke muuaji.
Hapana. Siwezi kuwa muuaji mimi. Jamani. Uniombe msamaha.
Narudi kwako, nilijua utanipokea kwa furaha.
Na huu msamaha wake unaonekana wa dhati huu.
Naomba unisamehe.
Kunjua nafsi rafiki yangu. Najua mengi umepitia.
Mume wangu.
Unayakumbuka yale uliyofanya? Unakumbuka mapito uliyonipitisha?
Na nimekuja kukuomba msamaha.
Nimekukosea nini mimi? Sina kuuliza nimekukosea nini?
Haujanikosea chochote.
Kwa hiyo umezunguka zunguka huko ulikozunguka, umeona mambo yako sasa hivi hayaendi sawa, umeamua urudi kwangu, sio ndio hivyo? Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie, nyinyi ndio mnaosababisha maafa hapa duniani. Ruba. Ruba.
Msamehe. Msamehe. Hawezi kurudia tena.
Naomba unisamehe.
Kosa moja liache mke rafiki yangu. Mrudie. Huenda ukaona mabadiliko yake.
Nimekubali kukurudia lakini kwa sharti hili moja. Umekubali kurudi kwangu eh? Utafuata vile ninavyotaka mimi na sivyo unavyotaka wewe. Tumekubaliana?
Sawa.
Hebu ondoka, nenda ndani huko. Tutaongea baadaye mambo mengine.
Naza. Huo ndo wanamume. Huo ndo wanamume. Mungu ndo anapenda kama hivyo. Uwe mwepesi kusamehe. Na yeye pia, wewe unapofanya makosa anakusamehe kiurahisi. Umeelewa? Wanawake wapo wengi, ila utawapata wachache sana ambaye anafanya kosa, anakuja, analijua kosa lake, anakuja anakiri.
Kama una uhakika na unachokisema, mimi sina shida naye. Mengi sana kanifanyia, lakini bado moyo wangu ulikuwa unamhitaji. Na nilikuwa naumia sana pale anavyoonekana yuko mbali sana na mimi. Ruba, katika wanawake niliotembea naye, huyu ni mwanamke ambaye yuko ndani ya moyo wangu.
Naam.
Ndio chaguo langu. Nimekusikiliza rafiki yangu, nimelizia kumsamehe. Usiwe na wasiwasi juu ya hilo. Sawa rafiki yangu?
Nimefurahi kusikia hivyo.
Naam.